Wananchi kawasapotini wenzenu, wamekwama. Wao wanatutishia kutu. Tunawaambia wana Simba, msiende na matumaini yenu mfukoni mkatung'olea tena viti. Mdogo umeongoza kundi makusudi, lakini wewe mdogo kutokana uliokutana nao ni wadogo zaidi. Waulize wana Simba, ni mechi gani walishai kucheza robo wakapindua matokeo? Waniletee hapa.
Aibu.
Ucho ndio hajulikani, sio hajarudi hata kurudi anaumwa.
Mtu kafa Jumatatu.
Na sio tatu tano. Ni goli moja kulipata goli mbili kawaida tu. Yanga hii tumeenda pale dakika ya 8 tu goli. Wale jamaa kaona wametoka kutetea uhuni nyie kwa wao. Na sisi tunamuomba kama walivyomuomba wao. Sisi juzi bado tunakosa goli hata offside. Na sisi tunamuomba Mungu huyo. Wachezaji wa Al Masry wana uwezo wa kucheza mpira mkubwa kushinda wachezaji wa Simba.
Wewe.
Imani hiyo ninayo kabisa.
Madevu.
Eh bwana,
Umezungumzwa kaka.
kuruka ruka kwa maharage. Niliongea, alikuja mwandishi mmoja anaitwa Salumu. Nikamwambia bwana Mnandi, mimi nina imani hizi tarehe zinazokuja za usoni atatukimbia wiki nzima, leo ni wiki. Mnandi kakimbia.
Amepotea.
Unajua kwenye mpira kuna vitu viwili au vitatu.
Vipi hivyo?
Cha kwanza ni management. Cha pili wachezaji, quality uliochukua wachezaji. Cha tatu ni haya hizi porojo za nje ya uwanja. Ukiangalia wenzetu mpaka sasa hivi wamefanikisha sehemu hii porojo na kutembea na vispika.
Moja. Ndio alikofanikiwa.
Huko ndo wamefanikiwa.
Wapi hawajafanikiwa?
Bro, kwenye pichi tunaona Mwarabu aliamua kwamba hawa, mimi niko nyumbani, natakiwa nivuke, sitakiwi kuonesha mpira mzuri. Mimi nina imani wachezaji wa Al Masry wana uwezo wa kucheza mpira mkubwa kushinda wachezaji wa Simba.
Wewe.
Imani hiyo ninayo kabisa.
Sio kwamba ile siku ndo tumeona mchezo wa mpira wa mwisho.
Bro, nachokwambia kwanza angalia kundi aliotoka yule na kundi aliotoka huyu MKFC. Wewe angalia yale makundi yao yalivyokuwepo. Huyo ana Sfaxien, sijui Constantine, yule mwenzie alikuwa na Zamalek yule.
Alikuwa na Zamalek mle.
Yule unavyomuona yule.
Al Masry.
Katokea sehemu mbaya yule. Ambayo hiyo kundi angekuwa yeye hapa, dua zingekuwa nyingi kama tunavyoona sasa hivi. Maana tunaona sasa hivi tena mpira hauchezwi uwanjani, ni kualika mapadri na mashehe wakaombee mtu aliyekufa. Sasa kuna kitu kimoja mimi najiuliza, mheshimiwa wa serikali, mtendaji mkuu au msemaji mkuu wa serikali aliongea jana, wananchi kawasapotini wenzenu wamekwama, wao wanatutishia kutuua. Sasa tunamwambia mheshimiwa, ili mwana akalitafuta akalimalize mwenyewe, sisi huko hatuji.
Ngoja kwanza. We nani kakutishia kuua?
Si tunaona bwana, sio kitu familia bwana, watoto wadogo bwana.
Wapi umetishiwa? Wewe.
Unaenda pale umeshangilia kama alivyosema Mwarabu hapa, walilhamdu Waarabu dakika 20 hawakosi. Yakitokea hayo nafikiri kwaje?
Ndio ilivyo.
Mimi siwezi kukaa kimya.
Hana kufahamu.
Ah, imepigwa free header, diving header, swing header, mimi nitakaaje chini?
Wewe unaingia na wewe.
Lazima nishangilie ndo takapopigwa. Sasa tunamuomba mheshimiwa mtendaji mkuu, msemaji mkuu wa serikali, ulituomba wananchi twende tukasapoti hili swala, lakini hao waliowaombea msiba huu wanaweza kuzika wenyewe. Sisi tumeambiwa wakazika wenyewe, si hatuendi.
Hawataki.
Sisi tumegoma.
Mmegoma na nyie.
Ah, tumegoma kwa sababu hakuna mtu anataka maisha yake hatarini. Watu wana familia, watu wana wazazi wao wanaangalia. Unaenda pale wanakuvunja mkono na kupiga kichwa pale, kichwa kinavurugika, unakuwa taira mwanzo mwisho. Kazi gani? Kwa sababu washatoka. Hesabu za kimpira hii kwishne hii.
Washatoka.
Yaani wasidanganyane kabisa.
Yaani kwa ile Al Masry Simba basi.
Bro, waulize wana Simba ni mechi gani walishai kucheza robo wakapindua matokeo? Waniletee hapa.
Haipo.
Hamna. Tena kuna mechi nyingine wafungwa goli moja tu na wameshindwa.
Moja tu.
Nyingine moja tu wafunge mbili waende, wameshindwa. Huu mlima wa goli tatu tumuombe Mwenyezi Mungu, ila mimi nakuhakikishia shughuli imekwisha.
Hapo ndo tumemalizia hapo.
Waarabu wanasema kullu man alaiha fani, kila kitu kitakufa, huyu naye kaisha.
Bwana wewe Mwarabu mbwa kama unajiamini sana madevu.
Yule alikuwa anasema mimi Kiarabu sikijui kwa sababu yeye anaona mweupe, mimi nimesoma.
Na alikuwa haoni nini?
Alikuwa haoni barashia hiyo kwamba kidogo watu tumepita madrasa. Sasa mimi nakwambiaje? Kuna kitu kimoja, hawa mabwana wasijidanganye. Kwenye pichi sisi watu wa football, sisi watu wa football tunaambia kwenye pichi Simba hawana uwezo wa kuwapiga wale jamaa goli 3 bila.
Simba?
Hawana uwezo wa kuwapiga wale jamaa goli 3 bila, hawana.
Kwa nini?
Bro, mimi nimeangalia ule mpira kile kipindi cha pili. Wale mabwana walichokifanya, walijua kabisa wao wanataka matokeo. Waende Nusu fainali.
Mbele.
Huyu kutokana na udogo wake, maana mimi nilimwambia hapa tena, mzee wangu Malinyi shahidi, kati ya walioongoza makundi hapa juu Zamaleki, USM Alger na RS Berkane, wewe Simba hapa ndio mdogo, umeongoza kundi makusudi, lakini wewe mdogo kutokana uliokutana nao ni wadogo zaidi.
Kwamba ameongoza kundi makusudi
Sasa wewe una kundi na Faction na Bravo hata hajawahi kushiriki hata mwaka mmoja. Una Constantine alikuwa bingwa sijui wa wapi. Yo ex Faction kachukua miaka hiyo 2007 kuja na 10.
miaka hiyo
Leo imepita miaka karibia 15. Tukamwambia ili kundi utaongoza, lakini hapo unapoenda ajue ana Waarabu wanne, achinje huyu.
Waarabu wanne.
Hao wanaitwa Arabic. Uwachinje wanne ndio uwe bingwa. Chinja huyu Zamaleki yuko mbele. Chinja Zamaleki, Berkane au USM Alger yuko mbele. Shughuli imekwisha. Wasidanganyane kuombeana dua sijui kwa hawa watu wa dini wanawaita. Kama ni mashabiki pia wa Simba wawe makini sana.
Kwa nini?
Simba washachungulia hii ngoma nzito, wanatafuta huruma ya watu wa dini wawaombee. Sasa sisi tunasema kitu kimoja, Mungu sio kwa wao, na sisi tunamuomba kama walivyomuomba wao. Sisi juzi bado tunakosa goli hata offside, na sisi tunamuomba Mungu huyo huyo.
Kwani
Ama bwana, ikiwezekana wapigwe hata chuma mbili basi, fresh tu kabisa.
hapa katikati. Ngoja kwanza. Kwa hiyo nyewe unamaanisha kwamba mlivyokuwa mnacheza siku hiyo mlivyojaa watu 60,000 ila wao wakaomba
Tulikuwa tunahitaji goli moja, unajua. Wao wakamuomba sana Mungu, Mungu wa mbwa asipite tena. Tulikuwa tunaitwa mbwa.
mwisho wa siku
Waliomba Mungu, goli letu la kule Afrika Kusini linakataliwa, ni Simba.
ni Simba hao. Kwa
Waliomba dua Afrika Kusini, Mungu jalia VAR isionyeshe ligoli, kwa sababu ishaonekana kabisa wananchi wanaenda nusu.
la kuonyesha.
Sisi tushawaambia kitu kimoja, sisi sio washiriki, sisi tukienda kafu ni washindani.
Sasa mbona kama siku ile wewe mwenyewe unasema mmejaza watu 60,000 na wewe ukiwemo, goli moja mkakosa. Ila Mwarabu hiyo.
Ndio maana naambia dua za watu nyingi. Umeona hapa? Walijua sisi tuko shirikisho, msimu huu tumefeli. Ama bwana wakivuka akienda robo itakuwa matusi. Mungu akaangalia bwana mambo haya hapa kuko vipi hapa? Akawakubalia. Na si mimi dua zangu niliomba toka majuzi. Salumu alikuja pale na imani hujafika. Ila mimi nimwambia Salumu, Al Masry hajamfunga Simba ni chuma mbili kule. Mzee Malinyi akawa ni shahidi, Mwaipaya shahidi, Mnandi Junior mwenye kuuza kalenda za Simba na Yanga shahidi. Nikamwambia huna uwezo wa kumfunga Mwarabu akifika hatua hizi. Umemtoa nani? Unaniambia umempiga Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli maskini mchezaji ni mmoja aliyosema kalitoka bilioni 4. Waliobaki walishapoteana karibia miaka 10 iliyopita. Timu ndio inaanzishwa, ndio true.
Madevu.
Really from my heart. Yaani nakwambia ukweli kabisa, wale ni mabururu tu bilioni 4 kuletwa pale. Lakini timu ilikuwa bado ndio iko chini, ndio wanatengeneza timu kama wanavyotengeneza wao. Al Masry imeanzishwa mwaka 1919. Hapo Simba haijulikani. Leo hii hatua hii kakupiga chuma mbili, mimi nakwambia haumo.
Imeisha hiyo.
Yaani hii watakuja hapa kina mzee Malinyi tuongee. Babu Mwarabu kapata goli mbili, dongo mbili za mkwezi Mwarabu. Anakuja hapa, dakika zake atakayocheza ni 45 tu. 45 nyingine ni kudondoka. Yanga tumeona hapa, tumefika fainali, wamekuja kupiga mwingi kwetu hapa. Wakatupiga chuma hizi.
Mbili.
Tukasema jamani goli moja kulipata goli mbili kawaida tu Yanga hii. Tumeenda pale dakika ya 8 tu goli. Wale jamaa wakaona wametoka kutetea uhuni nyie. Sisi tuko kwetu mchukue kombe hapa. Pilo imecheza dakika kama 67 tu. Inapokuja kwenye swala la mashindano haya, wewe ukisimama na Mwarabu wewe unaonekana mdogo tu. Huna historia yoyote. Jamani huyu tumbebe kashai kuchukua kombe huna. Finali yenyewe uliofika maskini ya Mungu mwaka 1993 Masudi Abiola mdhamini, na tena sio kombe hili, kombe lenyewe lilikuwa tunaita kafu, kombe dogo. Ndio umefika huko, watu wakikuangalia miaka 30 umefanya nini? Robo tano. Mazembe chuma 4, Kaizer chuma 4. Haya umemkuta Orlando, tukasema hapa kwa Orlando anapita, Orlando kapoteana. Kashinda kidude hapa kule kapigwa kidude, penalty wanapiga minazi. Kwa heri.
Kama ya Baka hiyo.
Haya. Waangalia robo hiyo wamekutana na Al Ahly. Mimi nawakumbusha mzee Malinyi, mzee wangu anajua. Robo ya mwisho mmekufa nje ndani. Hii muangalie inaweza kajirudia.
Inawezekana nje ndani.
Kwa sababu Simba imeshuka.
Kumbe
Kiwango cha Simba ile ilikuwa inapiga zile robo, inaipiga National Ahly, inaipiga Kaizer Chiefs chuma tatu hapo. Bro haipo.
hiyo sio ya sasa hivi.
Haipo. Mwana Simba yote anajua mpira, hayo mambo anajua yapo, ni ukweli. Simba ina Miquissone.
Simba ina Bwalia, Simba ina Chama, Simba ina kina Kanuti hapo katikati, hapo katikati kuna kina watu kina Kotei, mijitu ina Kabakelo kina Tadeo Lwanga.
Forward wawili
Hapa nyuma kuna wazee wazima hapa. Unamkuta Nyoni, Pasco Wawa, kuna Kennedy Juma linakuja kujitu mvinje namna hii. Hilo likipata goli mbili tu Simba linatiwa lile, wanakwambia huendi, utabaki mpira pale huendi.
mwanangu ulikuwa unaikubali hiyo Simba eh?
Joash Onyango mashine ile.
Ulikuwa unaikubali hiyo.
Aliamkiwa na mzee wetu Mo. Maana inasemekana kiongozi wa wenzetu alivyoenda Bunju ule katika sajiliwa alimwamkia.
Bwana hiyo Simba ulikuwa unaikubali. Hiyo uliohitaji.
Simba ile ilikuwa ya moto. Simba ile ilikuwa ya moto, ndio maana hata utolewaji wao ulikuwa utolewaji wao unauona kabisa.
Hii ingegeuka, ingegeuza.
Kaizer Chiefs hapa kaomba uishe. Watu wamepiga mashine hapa. Chuma tatu. Kaizer Chiefs anaomba mpira uishe, Simba inakuja hivi.
Uishe.
Simba ilikuwa na watu brother.
Sio hii.
Namba 10 Jensha Lea huwa.
Ila ana goli nyingi hiyo.
Kwenye nini?
Top scorer.
Kwenye nini?
Wewe ligi kuu.
Swala la muda. Swala la muda tu.
Wewe.
Juzi mtoto alikuwa akishapiga trick yule.
Watu wakafanya hivi.
Bwana alikuwa goli bora rafiki yangu.
Bwana wewe.
Bwana ile ndumbwa mimi nilikaa nikamwangalia ule Mzize ile shuti. Huyu mtoto hizi nguvu anazitoa wapi?
Ya ile.
Bwana we. Lakini tukasema tunakunywa mtoli, nyama tunaanza kuzigusa. Bro, Simba hapa anaweza akashinda. Hii mechi hapa inayokuja anaweza akashinda, ila kusonga mbele pana kipengele.
Ukawa mtihani.
Tunawaambia wana Simba, msiende na matumaini yenu mfukoni mkatung'olea tena viti. Si tunawasihi jamani, mmepigwa faini juzi mechi ya makundi tu. Sasa msije mkaving'oa tena viti, kwa sababu yakitokea kutokea mpaka dakika ya 70 Mwarabu hajafungwa goli, ujue ndio bye bye. Kwa sababu Mwarabu kuzuia anajua, kama akakuzuia dakika 90 hujapata. Alafu kuna kitu kimoja watu wanashindwa kukiongea, mimi napenda kizungumze.
Kizungumze. Ndio.
Kuna mtu anakwambia Simba katengeneza nafasi nyingi sana, huyo ni muongo.
Mbona tumeona paka kwenye takwimu.
Uongo. Takwimu zetu za hapa za kupeana. Ukiangalia ile mechi mwanzo mwisho, aliyopata clear chance ni Al Masry. Na ndio maana chuma tatu zilisoma. Ama bwana, nafasi mimi naweza kuambia kwamba ilikuwa chance, yani ile big chance ni ile ya Kapombe. Au ile tuseme ya Ateba wanaosema kwamba ilikuwa labda iangaliwe vizuri na VAR iwe penalty.
Lakini si ilitakiwa penalty.
Lakini pale tunaona mtu anachukua mpira anakimbia kule mpaka sheli, anaondoka na watu wake, anakuja anawapa watu, anaondoka na mali. Sasa vitu kama hivyo bro, huwezi ukavuka. Alafu wana mtu ambaye atakuwa amuulize Al Masry kasha kucheza nao. Watu wanao pale kwenye timu yao. 2018 Simba hapa 2-2 na mabwana, wasijizime data. Labda mashabiki wa Simba hii miaka 5 iliyopita wamepagawa baada ya matokeo ya juzi.
Wamesahau.
Kapombe anawajua vizuri wale. Mzamiru anawajua vizuri wale. Zimbwe kipindi kile ubavu wa kushoto kachukua Asante Kwasi. Labda hawajui hivyo vitu. Sisi tulikuwa tunaangalia ile mechi. Wale mabwana walikuja hapa kwa Mkapa akapata dongo mbili. Mwarabu kacheza mpira ule kwake kwa mahesabu ya kutafuta matokeo na kayapata. Hapa anakuja kupiga mpira. Sasa kama ile shambulizi moja kizuizi ni Kamara au kizuizi ni nyavu, bro, umpige 3-0. Mimi nakwambiaje, bado siku tatu tukawaangalie Simba. Lakini kwangu mimi mwananchi, mimi siwezi kuombea Simba mazuri. Yaani naongea ukweli.
Kwa nini? Kwenye kitabu Mwarabu wewe utasoma robo atamaliza chote.
Ndio maana nikamwambia kama wamewaleta wale wazee wetu wa kwenye dini ili wakapige kitabu, hiyo mimi naambia wamefeli.
Dini.
Wao waandae timu yao, wamwambie kocha wao. Kwa sababu kama mfano juzi mimi naangalia wanasimba wengi wanaangalia mpira uwanjani, hawaangalii technical bench inafanya nini. Mechi ya juzi ukiongelea kifootball sio mechi ya kufanya sabu moja. Yaani kabisa. Hapo dakika ya 80. Wajua mchezo ule ulikuwa unaonekana kama ni 50-50. Japokuwa kuna mtu mwingine atakata kwambia Simba alimzidi sana Mwarabu. Ila mimi nilikuwa naona Mwarabu yuko kwenye mbinu. Simba kacheza mpira. Wakati huo Mwarabu yeye yuko kwenye mbinu zake kwamba huyu mimi namfungaje. Yeye anacheza mpira. Kilichokuwa kinatakiwa kwa muda ule sasa ni kocha kufanya sabu, badilisha mchezo. Yaani unapotakiwa kuitwa professional sasa. Professional unaonekana mle. Eh bana, nilikuwa labda naenda na 4-4-2, sasa hivi nabadilika. Naenda na 4-3-3. Ikifika muda una change, unaenda na 4 labda 4-2-3-1. Unabadilika kumwangalia mpinzani. Pengine mpinzani unaweza kutumia mbinu moja, alafu kuna mfumo ukimwekea Ni rahisi mno kumfunga. Mfano kama yule kocha wa juzi alikuwa anacheza na back 3, yule Al-Masri.
Ndio.
Mfumo wa back 3 ni mfumo rahisi sana kufika golini kwa mpinzani. Mimi nakwambia kweli.
Kwako unacheza naye au wao?
Yaani Simba ilikuwa rahisi mno kufika kwa Al-Masri kwa mfumo alikuwa anatumia wale. Kwa sababu wale walikuwa wanatumia mfumo gani? Mafulubeki wao kushoto na wakulia. Wao mara nyingi wako juu. Wanakuwa kama wing. Kwa hiyo kama wanakuwa wing zile nafasi, ndio maana naona Mpanzu mchezo ule akacheza sana. Ina maana upande alikuwa anacheza Mpanzu na Kibu ulikuwa uko open. Ukipewa mpira unatembea angalau hata mita 15 mpaka 20. Uko huru. Lakini kutokana sasa na wenzetu wanatengeneza timu na uchanga wao wakatulia, lakini kwa pale kwa kocha anaelewa mfumo wa Simba utakiwa ubadilike. Bana, tulikuwa tunapiga mipira labda mingi pembeni. Ama bana sasa hivi wanaonekana pembeni huku. Kwanza tunaanzia katikati. Wanapojaa katikati tuna switch. Na tuna switch wakati gani? Tuna switch tunapokaribia 18 yao. Mipira yote ipigwe vi kwenye box. Na kwa mtazamo wa haraka haraka ungeangalia sababu ya kumtoa Ateba kuingia Mukwala. Mimi pale naona kocha kafeli. Kafeli.
Kwa nini sasa?
Na ndio maana nikawaambia wana Simba watakiwa waelewe hii. Wao hawaangalii sababu za kudondosha ule mchezo, wanakwambia timu yetu nzuri tuenda kushinda kwa Mkapa. Lakini kuna matatizo ambayo yametokea, hata kirudia hapa watapigwa tena. Pale ushaona kabisa ile timu iliamua kurudi nyuma kudefend. Tayari ushatumia winga mbili za Mpanzu na Kibu, umefeli. Unafanya nini? Natoa winga moja, aidha nampunguza Kibu au nampunguza Mpanzu, namtia pale Mukwala, ili ile mipira ya juu inayopigwa kwenye box kwa kuna watu angalau wawili mpaka watatu, kwa sababu ulikuwa ukiangalia Simba wanacheza ule mpira, lakini kwenye box muda wote yuko mtu mmoja. Mtu mmoja anasimama na mabeki watatu, wale wanacheza na back 3. Wale wanachukua mali tu wanaondoka. Kwa hiyo ukiangalia vitu kama vile ndio hao wenzetu mpira wao haujui sasa kwenye kipengele hicho. Wao wanataka kuongea ushabiki, Yanga katolewa, Yanga achana na Tabora. Lakini sisi tuliofuatilia mpira, mimi na miaka karibia 30 kasoro nafuatilia mpira toka nikiwa mdogo. Yaani karibia robo tatu ya umri wangu mimi naangalia mpira. Kwa hiyo mimi huwezi kunidanganya, mpira wa juzi ulikuwa ni kocha tu wa Simba kuswitch mbinu na kubadili mfumo. Wale mabwana angepata goli. Yaani ulikuwa live kabisa inaonekana.
Mwarabu, neno lako la mwisho maliza. Mwanao sinamuona anakusubiri?
Mwanangu ananisubiri, ninachoomba wana Yanga, kesho tuna mechi ya Coastal Union. Kuna mechi tatu nizitaja, na nakumbuka sisi tulikuwa tunaongea na wewe. Kuna mechi tatu. Nilikwambia tarehe 1 mpaka 10. Wana Yanga tuna mechi tatu ambazo zitaamua ubingwa wetu. Kesho tuko kwenye mechi ya pili. Mechi ya kwanza ya Tabora, mwana mama kula watu wameng'oka mpaka na mzinga wenyewe.
Amekandwa vibaya.
Sasa hivi kawa mtu wa mpira anaongea tena maneno ya kistaarabu. Unajua sisi tulimwambia, wewe ulikuta Yanga kajeruhiwa, kavunjwa miguu hii miwili. Ukakutana na Kiwete ukajiona una timu. Lakini sisi nakwambia nchi hii kama tukitaka kuifunga timu yoyote, Yanga tuna kikosi, Yanga tuna ubora wa kumfunga yoyote nchi hii. Akaambiwa Christina tunaleta sherehe. Kwanza advertising ng'ombe 20 watu wanakula Idi.
Hapo hapo.
Akaona hii nimekwisha. Yaani ile tu akajua nimekwisha. Alikuwa akachukua mkono. Tunamkubali sana Makame mdogo.
Kama mdogo ndo nani?
Lazimeni wameshile. Anafanya vizuri lakini kwenye yale magoli mawili ajirekebishe. Kwa sababu huenda pengine mechi ile leo Mzize alikuwa top scorer pale juu, ilikuwa trick ikapiga mtoto.
Yale
Sasa kwa nini unakataa magoli ya wazi kabisa halali ambao hayataki hata ushahidi usio wa VAR? Kuna vitu anayepigwa mkono apigwe. Mashujaa kalukaluka na sisi hapa 3-2, watu wakasema mechi ya Kigoma itakuwa ngumu, tumeenda kusomea mnara wa 5G.
5G.
Safi, yule naye alikuwa anakula mkono na upinzani ulikuwa unafia na udhamini tulikuwa tunampa sasa.
Mapema tu.
Na udhamini angekula jezi kwa sababu hana mdhamini yule.
Tabora.
Sisi mfazi wetu hana hiana.
Pesa kazi yake matumizi.
Hata upande wa pili hashai kufika. Bana nitafuteni sehemu mniweke, wewe si hela huna, utatuhujumu.
Akamwambia jamani msigolie.
Amna, yule mfadhili anatoa pamba kali, watu wanapendeza, mitoko ni na nini. Hawezi kwenda yule kwa Tabora wapeni matokeo Yanga au Simba Kosi wapeni Yanga matokeo.
Mbona mimi nimesikia zile sauti zilizokuwa zinatembea mtandaoni zile, wewe hujasikia zile?
Zile blow za mwaka jana na hazina ushahidi wowote. Kwa sababu
Kwa mwaka jana ndo mliichezesha hiyo.
huyo golikipa mwenyewe anayesema kwamba aliahidiwa apewe pesa leo hayuko pale. Aliulizwa akasema hamna mambo. Kama wao waliona mimi nimefanya hivyo, walichukua hatua gani? Yaani bro ni propaganda iliyotengenezwa. Ila mimi namsifu Christina pamoja na Ally Kamwe. Huenda pengine mechi ambayo imehudhuriwa na watu wengi kwenye ligi msimu huu Inawezekana mechi ya Yanga na Tabora ilikuwa na intensity ya hali ya juu. Unaona kabisa watu wameenda uwanjani wanaiangalia Tabora na Yanga, lakini Ally Kamwe kabla ya siku moja mchezo alisema hapa hamna mechi ngumu. Hii mechi ni nyepesi sana kwa Yanga, watu wakawa hawajamuelewa ubora wa kikosi. Bro, una Pacome ndani.
Una Mzize.
Aziz Ki hapo kateuka kiuno, yuko huku. Chama sijui bado hajarudi, yuko Lupaso. Huyo sijui hao hajulikani alipo. Msonda kaambiwa bwana kwanza maliza matatizo yako ya familia. Aucho ndio hajulikani, sijui hajarudi hata kurudi anaumwa.
Mtu kafa chuma tatu.
Na sio tatu, tano.
Kwenye mmehesabu tano.
Mimi nahesabu tano. Mimi mwana Yanga nahesabu mechi kwa goli tano halali.
Na top scorer wako sasa hivi Mzize.
Alikuwa Mzize, mtoto anaondoka. Na imani viongozi wetu wawe makini sana. Ila hii inatoa rai. Kama ikitokea ofa kwa Mzize, tusimbanie mtoto. Akale mema ya nchi, ni wakati wake.
Utaanza kupigwa na huyu.
Napigwa na nani?
Huyu.
Hakuna kitu kama Clement Mzize kashatufanyia makubwa.
nasikia muuzi nyie.
Ikija ofa nzuri, viongozi tusimbanie.
Utapigwa.
Muache akatafute maisha.
Wanasema Yanga huwa amuuzi wachezaji, utapigwa.
Hapana, tunauza wachezaji, mpira ni biashara. Hakuna mchezaji asiyeuzwa. Clement Mzize ataondoka au Stefan Aziz Ki ataondoka, wachezaji wazuri wapo kwa sababu tuna imani viongozi wetu wana macho ya kuangalia vipaji vizuri. Huyu Mzize watu walikuwa hawamjui. Lakini Zahera aliwaambia mvumilieni huyu. Huyu atakuwa striker wa Yanga. Mimi naondoka kwenye klabu hii, lakini huyu atakuwa ni tishio hapa. Hasa kama mtoto anapata ofa tusimbanie.
Malizia, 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 nataka nimchukue mwanao.
Kumalizia, naambia wana Simba kwenye shughuli yenu hatuji. Kwa sababu sisi bwana sio watu wa kupigana, sisi sio mabondia. Ya kwetu tulimaliza kwenye makundi. Na hii nayo tunasema kwa lugha ya kitaa, mmeamunya mwana kulitafuta mwana kulikomaindi, malizeni wenyewe, si hatuji. Asante sana.
Kamaliza bwana.